Kwa majina naitwa Bakari Mongo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Kilimo Hai Tanzania na inajulikana kama TOAM. TOAM ni taasisi ambayo ina wanachama na kazi yake kubwa ni kuhamasisha na kuratibu shughuli za kilimo hai katika nchi yetu. Taasisi ni kama taasisi nyinginezo ambazo ziko katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukienda Kenya, Uganda, kuna taasisi kama hii ambayo ni mwamvuli wa kitaifa wa kuratibu shughuli za kilimo hai Tanzania. Na TOAM pia tumepata fursa ya kushiriki katika maonesho ya wakulima yanayojulikana kama Nane Nane, kwa sababu ndio fursa pekee ya kukutana na wadau mbalimbali, wengine ambao wanajua kilimo hai ni nini na ambao hawajui kilimo hai ni nini, ambao wangependa kujifunza. Kwa hiyo hatujashiriki TOAM kama TOAM, pia tumeshiriki na wanachama wa TOAM na wadau wengine ambao wanamtazama kama sisi. Kwa mfano katika maonesho haya tuna watu wa SJS, yani Sustainable Organic Farm liko Mwanga. Tuna Tabio ambao pia wanaangalia masuala ya banuai kwa ujumla na wadau wengine kama vyama vya wakulima. Tuna Nshida ambao ni chama cha wakulima parachichi kule Njombe. Na kwa maoni yangu ni kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kuhusiana na matumizi ya bidhaa za kilimo hai kulingana na masuala mazima ya kiafya. Na hili linaonekana kulingana na watu mbalimbali wanatembelea banda letu, maswali wanayouliza, na wengine wanapata maelezo ya kina na wanaweza kununua bidhaa za kilimo hai. Hii inaonyesha kwamba kuna mwamko wa kutosha wa kilimo hai katika nchi yetu. Lakini pia tuna mpango wa kupanua zaidi ikiwezekana, maonesho yanayofuata mwaka kesho ya kitaifa tutakuwa na eneo ambalo litakuwa na vipando. Tunapomwambia mtu na atumie nini katika kuzalisha bidhaa kwa kilimo hai, basi aweze kuona kwa macho kitu ambacho tunatumia. Kama ni mbolea aweze kuona, kama ni dawa kama ni viuatilifu kwa ajili ya kuangamiza wadudu na magonjwa pia aweze kuona.
Naitwa Constantine Akitanda, ni afisa mawasiliano wa Taasisi ya Kuendeleza Kilimo Hai Tanzania. Well, leo ni kilele cha Nane Nane na mimi nimekuwepo hapa nikishuhudia, nikisaidia kutoa elimu ya kilimo hai kwa wadau mbalimbali. Ni jambo moja kubwa ambalo nimejifunza na naamini hiyo ndio iwe homework yetu baada ya maonyesho ya mwaka huu. Ninatamani kuona Tanzania Organic Agriculture Movement na wadau wengine wanaunganika mapema na kuandaa mpango wa kuelekea Nane Nane ya mwaka ujao. Ni vizuri sasa tutoke kwenye nadharia twende kwenye vitendo. Si dhambi kwa wadau chini ya TOAM kuwa na shamba kwenye eneo la kilimo hai. Tuonyeshe tunaposema climate smart agriculture, tunaposema conventional agriculture kwa kutumia hizi kemikali hazishabihiani na mabadiliko ya tabia nchi.
Majina anaitwa Frank Msigwa, mkulima kutoka mkoa wa Njombe. Nafanya kilimo hai mkoa wa Njombe kwa kuzalisha mazao ya parachichi, pilipili, asali, vyote hivyo ambavyo tunaviuza ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tuko hapa kwenye maonyesho chini la banda la TOAM. TOAM ni taasisi kilele ambayo inajishughulisha na kilimo hai Tanzania kwa ajili ya kutoa mafunzo ya namna ya kufanya kilimo hai kwa wakulima wetu. Lakini pia mimi ukiachana na ukulima, mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya wakulima iliyopo mkoani Njombe, inaitwa NISHIDA, Njombe Southern Highlands Development Association. Kwa hiyo tuko hapa tunashirikiana na wenzetu NISHIDA katika kutangaza kilimo hai.
Kwa majina naitwa Profesa Anthony Mshandete. Mimi niko kule Arusha, Chuo Kikuu cha Afrika cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela, na kule mimi nashughulikia hasa mambo ya taaluma, utafiti na ubunifu, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania. Na nimefurahi sana nilipotembelea banda lenu.
Kwa kweli nimejifunza mambo, naweza nikasema naweza nikaweka kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni la mbolea ya asili, ambayo kwa kweli hizi mbolea mbalimbali za asili ni mbolea ambazo zinafaa na tumeona jinsi ambavyo zinaweza zikaleta rutuba kwenye udongo kwa njia ambayo ni asili kabisa. Lakini jambo la pili, nimeona vile viuatilifu vya asili ambavyo vinatumika katika mazingira yetu ambao ni vya kawaida kabisa, na nimeona jinsi ambavyo hivyo viuatilifu vinaweza vikachakatwa vikiwa katika hali ya ubichi au vikiwa vikavu au vikiwa katika hali ya majimaji.